Ebana, mambo vipi Dar es Salaam Tanzania? Karibu sana kwenye Instagram package. Mimi naitwa Modizi kutoka CMB Bright TV. Wanangu wa Dar es Salaam, bila shaka tuko kwenye mikono salama ya Mheshimiwa Amos G Makalla ambaye ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Ninaamini katika amani za mitaa mbalimbali zote ziko kwenye dhamana ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Karibu sana kwenye Instagram package. Nikurudishe nyuma kidogo, we mtazamaji wa CMB Bright TV. Unawakumbuka Yamoto Band, eh? Unakumbuka ile crew ambayo ilikuwa chini ya Mkubwa Fella ambaye kwa sasa ni mheshimiwa diwani? Najua unakumbuka na unatamani kuona Yamoto Band inarudi ile. Acha hii ya sasa hivi. Sasa ninayo taarifa ya moja ya mtu ambaye alikuwa anaunda lile kundi la Yamoto Band. Leo ameingia moja kwa moja kwenye mchongo wa Instagram package. Nini amefanya sasa mpaka ametupa sababu sisi CMB Bright TV kuweza kumdondosha kwenye moja ya mchongo mkubwa sana, nazungumzia Instagram package. Ninazo taarifa nzuri kwa watu wa burudani, ninazo taarifa nzuri kabisa kwa watu ambao wamesubscribe channel ya kwetu ya CMB Bright TV. Nikirudi sasa na kuja kukujuza ni nani ambaye amepitishwa kwenye Instagram package. Bana, karibu sana wewe Mtanzania ambaye unaitazama sasa hivi CMB Bright TV. Nilikwambia kwamba tunaye mshikaji ambaye alipata nafasi ya kuwa kwenye kundi la Yamoto Band wakati huu ambayo iko chini ya Mkubwa Fella, nazungumzia miaka kadhaa iliyopita hapo. Tunaye Aslay, mtoto wa mwana wa Isihaka kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Huyu bwana ameingia kwenye mchongo wa Instagram package kwa vigezo ambavyo sisi tunavyo CMB Bright TV kutoka Dar es Salaam. Sasa Aslay Isihaka ana followers milioni 5.2 kwenye ukurasa wake wa Instagram, na moja ya watu ambao amewafollow kupitia akaunti yake ya Instagram ni Enoch Bella ambaye pia ni msanii mwenzake ambaye alikuwa anaunda crew ile ya Yamoto Band, lakini Mkubwa Fella pia ambaye alikuwa ni bosi alipata nafasi akaunti yake Aslay akaweza kuifollow. Diamondplantnumz na watu wengine wengi tu akiwa Mheshimiwa January Makamba, hawa bwana ndo Aslay ameweza kuwafollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Aslay bwana amepita moja kwa moja kwenye mchongo wa Instagram package kwa sababu zetu, na tumeona so mbaya tukikupa nafasi wewe ambaye unaitazama CMB Bright TV uweze kufahamu ni kitu gani Aslay Isihaka amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Masaa mawili yaliyopita kuanzia sasa unapoitazama CMB Bright TV, Aslay ameweza kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram ambao anapatikana kama Aslay Isihaka hapo kwenye akaunti ya Instagram. Anasema, ikiwa kesho ni birthday yangu, ninayo furaha kubwa kuwatangazia kuwa mwaka huu nasherehekea miaka 10 ya kuwa kwenye muziki kama solo artist. Tunaelewana vizuri eh? Wewe unaitazama CMB Bright TV, najua unaelewa tunapozungumzia solo artist ni msanii ambaye anajitegemea. Sasa katika hii miaka 10 pia kuna miaka kadhaa aliweza kuishi katika crew ya Yamoto Band, lakini hapa ameandika kwamba anasherehekea miaka 10 kama msanii anayejitegemea. Huyo Aslay anasema, fikiria nimefanikiwa kuachia zaidi ya nyimbo 100, it's kibao. Hivyo basi naungana na Sony Music Africa, Rockstar Africa kusherehekea na kuwashukuru mashabiki zangu waliokuwa na mimi miaka yote. Hivyo hii ni hatua kubwa kwangu, na kampeni hii ya miaka 10 ya nyimbo 100 song inaanza rasmi. Kuna vitu akaandika hapo kwamba subscribe na weka notification kwenye YouTube channel today saa 6 mchana kitaeleweka, new song new hits. Huyo ni Aslay Isihaka. Sisi tukasema so mbaya kumleta bwana kwenye Instagram package, na kilichotuleta zaidi sio kudiscuss alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kilichotuleta hapa ni kuitazama miaka 10 kama solo artist. Of course kuna wasanii kibao wamekuja wamemkuta Aslay kwenye game, mfano wakina Mario, wakina Platform, wakina Dayo. Hawa ni watu ambao wamekuja nyuma ya Aslay na wanafanya vizuri sasa hivi, lakini bado Aslay ameendelea kushikilia bomba la muziki wa Bongo Flava. Mimi nimeona so mbaya sasa ikiwa kesho anakwenda kusherehekea miaka 10 ya muziki wake, lakini pia anasherehekea birthday yake ya kutimiza miaka kadhaa. Nimeona so mbaya tukipiga story pia na management ya Aslay, alafu baadaye pia tutakuwa na mgeni hapa kuweza kuzungumza naye. Yeye ni mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava, anaitazamaje miaka 10 ya Aslay? So mbaya tukiwavutia waya ambao hawa ndio wamesababisha pia miaka 10 ya Aslay Iweze kukaa mpaka sasa. Sasa kuna changamoto kibao huenda hatuzifahamu. Kupitia hili sasa huenda tukajifunza wapi na wapi kila kitu kilienda uzuri zaidi. Ehe, na simu inaita hapa. Simu inaita ili tuweze kuzungumza pia na management ya Aslay Isihaka kuweza kufahamu yapi na yapi yanakwenda kufanywa hapo hiyo kesho ya tarehe 6 katika kutimiza miaka 10 ya muziki wa Aslay Isihaka. Lakini hapo baadaye nimekuambia kwamba tutakuwa na mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava kuweza,
Pigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
acha tupige tena bwana, kwa sababu lengo ni kuhakikisha tunapata taarifa zilizokuwa sahihi kabisa, na kama hawatopokea basi sio mbaya, tutamkaribisha mgeni wetu tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Nikukumbushe tu hii hapa ni CMB Bright TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Hello.
Habari ya kwako ndugu yangu?
Salama tu. Wewe?
Bana, mimi niko poa, unazungumza na Modizo kutoka CMB Bright TV. Sasa tumekupigia simu kama management ya Aslay Isihaka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameshare pale caption ambayo inaonyesha anakwenda kutimiza miaka 10 akiwa kama solo artist kwenye muziki wa Bongo Flava. Nyinyi kama watu wa karibu wa Aslay kwenye hii siku sasa ambayo itafanyika kesho, na yeye mwenyewe amesema mpaka sasa ana nyimbo 100 na katika hizo ana 8 song kibao. Mimi nataka kufahamu tu nyinyi kama watu wa karibu sasa wa Aslay, ni vitu gani vingine ambavyo vinaweza vikawa special kwa Watanzania hiyo kesho?
Okay. So far ni kwamba CK tangu ameanza kuwa solo artist.
Sawa?
Na katika hii celebration ama anniversary tuna release track 25 zingine ambazo ni mpya, na leo tarehe 5 imetoka track 10 mpya. Tunaposema ni celebration, maana yake ni kwamba kila mtu ambaye aligusa mziki wa Aslay ni nafasi yake sasa ya kucelebrate. Kwa hiyo tumeamua kurelease nyimbo zingine mpya na project mpaka mwisho wa mwaka. Si kwamba ni kesho tu, kesho ni birthday yake, lakini tumeamua kwa surprise na kuwapa zawadi mashabiki wake na
Tumeona sasa kwenye ukurasa wa Instagram pale juu kwenye bio ya Aslay anafanya kazi pamoja na Kings Music pamoja na Sony, lakini kwenye caption ameandika na kwenda kusherehekea miaka 10 kama solo artist. Hii imekaaje hii?
Tunaposema Aslay yuko under Rockstar kama management, Rockstar Africa, na Sony Music ni sehemu ya lebo, yani wao ni lebo ambayo inasimamia sehemu moja tu ya mziki wa Aslay. Lakini tunapozungumzia management inaingia moja kwa moja kwenye maisha ya kila siku, kwenye endorsement za msanii, kuandaa concert za msanii na kila kitu ambacho kinazunguka maisha ya msanii kila siku. Kwa hiyo tunaposema kwamba caption inapozungumza inazungumza kwamba ikiwa kesho ni siku yangu ya kuzaliwa, na yani ni announcement tu kwamba tunaingia kwenye 10 years of Aslay na kusherehekea nyimbo 100 tangu nimeanza kuwa solo artist, kwa sababu hizi nyimbo hazijumuishi nyimbo za Yamoto ama nyimbo zingine ambazo zilikuwa za makundi, ni nyimbo ambazo ni za Aslay kama Aslay.
Watanzania sasa wangependa kufahamu katika hizo hatua za kwenda kusherehekea hiyo miaka 10 ya music, track 100 za Aslay ambazo mwenyewe amedai kuna baadhi ya track ambazo hatuzifahamu sisi kama mashabiki. Wakati wa kilele sasa cha maadhimisho hayo ambayo nataraji kuona pia kuna watu wa karibu waliokuwa wanafanya kazi kwenye crew ya Moto Bendi miaka hiyo wako karibu kwenye kuhakikisha kwamba wanakwenda kusupport hichi anachofanya Aslay. Kuna utaratibu wowote wa kuhakikisha labda wakina Beka Flavour, Enoch Bella na kina Mbosso wanakuwa kwenye hili ambalo Aslay anataka kulifanya?
Sasa inabidi mashabiki wakae karibu na kurasa za Aslay, kwa sababu Hata kwenye hizi track 25 ambazo tumesema tuna release mpya ambazo leo 10 zimetoka za kwanza, yawezekana hao unaowazungumzia wapo kwenye hizo track. So mashabiki tu wao wasubiri, na inapofikia kwenye kilele tuta announce wasanii gani ambao watakuwepo kwenye hicho kilele na nini. So sitaki kuzungumzia vitu vya mbele sana, lakini nataka tu nizungumzie announcement ya hii miaka 10, kusherehekea anniversary ya miaka 10 ya ASLAY na kusherehekea hizi nyimbo 100. Kwa hiyo nasisitiza kwamba kuna nyimbo mpya ambazo tumezirelease leo, yani saa 6 usiku leo. Kwa hiyo mashabiki na watu wote ambao wanafuatilia muziki wa ASLAY ni vizuri wakaenda kuzisikiliza na ili waweze kuwa pamoja na ASLAY kusherehekea miaka yake 10 na nyimbo 100.
Katika kusherehekea hii miaka 10 na nyimbo 100, kuna vyupa vyovyote ambavyo vitakuwa special kuachiwa au ni audio tu mpaka sasa ndizo ziko kwenye ratiba?
Kuna audio na video. Hatuwezi kusema tunaweza tukatengeneza video zote za track zote, lakini lazima tuwe tuna focus track ambazo zipo kwenye release. Kila release ina focus track zake. Kwa hiyo wategemee kuona video mpya na ASLAY mpya. Unajua tunaposema ASLAY mpya si kwamba atakuwa amebadilisha muziki wake, lakini ni kwamba kutakuwa kuna development kwenye uandishi na kila kitu. Kwa sababu sasa hivi ASLAY focus yetu zaidi ni kufika global. Kwa hiyo tunamrelease akiwa katika mfumo ambao utamfikisha mbali zaidi.
La mwisho tu, wale ambao wanafanya music wanakusikiliza na wanakutazama kupitia CMB Bright TV wanataka kufahamu siri ya ASLAY kuishi miaka 10 kwenye game na hakuwahi kutoka kwenye mstari na ngoma zake zinaendelea kusikilizwa leo mpaka kesho. Unafikiri ni nini haswa?
Siri kubwa ni discipline. Kama wewe una discipline kwa Kiswahili, nidhamu. Kama wewe una nidhamu na kile kitu ambacho wewe unakifanya na unakipenda, yani una ile passion na hicho kitu, sifikiri kama unaweza kutoka ama kuyumbishwa na kitu chochote. Kwa hiyo nidhamu na passion ya ASLAY ndio iliyomfanya amefika hapa, na yuko very dedicated. Yani ukimwambia ASLAY kwenye issue yake yote inahusu muziki, yuko tu hapo, yani hawezi kukusumbua wala kufanya chochote. Kwa hiyo hicho ndio kitu muhimu ambacho ASLAY ameweza kusimama nacho na kimemfanya awe mpaka hapa alipofika.
Bana, basi sisi tukushukuru sana na tuwatakie kila la kheri katika hatua mnazopiga kuhakikisha mnakwenda kuachia hizo track 25 na Watanzania wanaendelea kupeluzi na kuendelea kusikiliza mziki mzuri wa ASLAY ambao tayari mpaka sasa tumebakiza masaa machache tu kuweza kuhakikisha Watanzania wanazipata baadhi ya kazi ambazo zimeachiwa jana saa 6 usiku. Ni kikunukuu wewe ambaye tunazungumza sasa hivi. Bana, endelea kumsalimia ASLAY, mwambie vijana wa CMB Bright TV tuko pamoja na yeye na kila la kheri kwenye kila hatua ambayo anakwenda kuipiga.
Asante sana bro, nashukuru sana. Muendelee tu kusupport kazi ya muziki wa ASLAY kwa sababu yuko very dedicated na anawapenda sana waandishi wote na media zote ambazo zina support.
Shukran sana.
So mtegemee zawadi yangu kwa sababu no, zawadi ya ASLAY na management kwa kila media ambayo iko Tanzania.
Tunashukuru sana na mtukumbuke kama kuna lolote basi tutakuwa tunawasiliana. Tuna timu kubwa alafu tukafika eneo la tukio inshallah.
Okay, asante sana.
Bwana mtazamaji wa CMB Bright TV, hiyo ni management ya ASLAY Isihaka. Sasa umeelewa bwana yale ambayo yanakwenda kufanyika, lakini sisi sio wachoyo. Acha sasa na sisi tuzungumze na mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava kutoka wapi na nani, baki hapo hapo. Twende. Bwana, kama nilivyokuambia mtazamaji wa CMB Bright TV, mgeni wetu tayari bwana yuko ndani ya studio hizi ambazo zinapatikana hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, na yeye ni mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava. Tutaelewa anaitwa nani na kutoka record gani na nini sasa ambacho anacho kuhakikisha kinakwenda kutuweka sawa kwenye hii miaka 10 ya ASLAY Isihaka. Bwana, karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Hii hapa. Vipi kwanza, pole na foleni za hapa na pale mzee wangu.
Da, aisee, nimeshapoa lakini nashukuru Mungu nimefika salama, sijachelewa kipindi.
Yes, karibu sana na Watanzania wanakutazama kupitia CMB Bright TV. Bana, ASLAY Isihaka ni moja ya wasanii ambao unawafahamu vizuri eh?
Yes.
Tayari mpaka sasa ana miaka 10 ya kusherehekea muziki wake toka ameanza mpaka sasa, na ana track 100 ambazo katika track hizi hakuna track za kundi za Yamoto Band.
Yeah.
Na katika track hizo ana hit song kibao ambazo ameziachia, na huenda nyingine tunazifahamu na nyingine hatuzifahamu. Wewe kama mtayarishaji, kwanza tunahitaji kufahamu ni mtayarishaji wa music kutoka record gani na unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Ruta Genius, ni music producer and sound engineer kutokea Notation Records tulioko Dar es Salaam, Bunju.
Notation Records inapatikana wapi?
Notation Records ambayo hii iko Dar es Salaam, Bunju.
Okay, vizuri sana. Sasa katika mazungumzo yetu haya bwana, tumekukaribisha hapa kuhakikisha na sisi tunakuwa ni moja ya wale ambao tunasindikiza miaka 10 ya Aslay Isiaka. Unafikiri Aslay ameweza wapi yani kuhakikisha katika miaka 10 hii kama solo artist ameweza kusurvive na kazi zake kwenda viral kidogo?
Cha kwanza niseme Aslay kwanza anapambana. Cha pili ni mbunifu. Unajua ili ukae kwenye muziki muda mrefu lazima uwe unajiupdate, uwe unafanya vitu tofauti tofauti, uwe unaenda na wakati. Unajua kuna muziki mtu akiusikiliza, kuna muda ni baada ya labda miaka miwili unakata, watu hawaelewi tena. Kwa hiyo usipobadilika, usipoenda na muziki wa sasa huo wa muda huo ambao watu wanauelewa, huwezi kuishi. Sasa
Katika miaka 10 hii sasa ya Aslay, wewe kama mtayarishaji wa muziki, kipi umejifunza?
kwanza nimejifunza kitu kikubwa kutoka kwake na kwanza anapambana sana. Unajua kuhimili miaka 10 kwenye muziki sio kitu kidogo. Kuna watu wanakuja wanatoa nyimbo mwaka mmoja, yani nyimbo kwanza mwaka mbali, katoa dude lake kaiti katrendi, ngoma ya pili imepotea, kapotea naye haonekani tena, mwaka mmoja tu hayupo. Kwa kuwepo kwa miaka 10 kwenye game sio kitu kidogo. Yeah.
Amepambana kijana.
Amepambana sana sana.
Na autamani sasa katika miaka hii 10 huenda moja ya track katika track zake 100 imefanywa na Ruta.
Hii ni ndoto yangu ya muda mrefu na naamini itatimia muda sio mrefu, na naamini producer yoyote yule ambaye anapenda muziki anatamani kufanya kazi na Aslay.
Mara ya mwisho kusikiliza kazi za Aslay ni lini? Wewe kama producer,
Mara ya mwisho nimesikiliza jana usiku wimbo wa Aslay unaitwa Moza.
kuna chochote ambacho kimekuvutia kwenye ile kazi?
Yeah, sana nimependa idea, nimependa beat, imepigwa beat kali, Aslay ameimba sana. Ya, nimependa content, ni wimbo ambao amemwandikia mama yake, wimbo mkali.
Sasa, kwa mujibu wa Aslay kupitia caption ambayo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anakwenda kutimiza miaka 10 katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapo kesho.
Yes.
Nazungumzia kesho ni tarehe 6.
Yes.
Mimi nataka kufahamu tu, unafikiri Aslay yule wa crew ya Yamoto Band ambayo ilikuwa chini ya Mkubwa Fella ni Aslay huyu ambaye tunamzungumzia leo?
Naweza nikasema ni yule kwa namna gani? Aslay ni yule yule ni kweli, lakini tukizungumzia kwenye muziki huyu Aslay wa sasa hivi ni Aslay tofauti, ni Aslay ambaye ameithibitishia dunia kwamba ana uwezo wa kufanya kazi hata akiwa peke yake, tofauti na before alivyokuwa kwenye kundi. Unajua watu wanapokuwa kwenye kundi wanaweza kusema wanabebana, labda fulani ndo anambeba sana kwa sababu ni kundi, hawaimbi sana, labda wanaimba kwa kupokezana, ngoja aimbe peke yake utaona ambavyo anapotea, lakini huyu ni wa tofauti kwa sababu ana uwezo wa kuimba nyimbo peke yake na anafanya kitu kikubwa.
Wakati Aslay anakwenda kutimiza miaka hiyo 10 na track 100 ambazo amezikamilisha mpaka sasa, unafikiri wapi zaidi Aslay anakwenda kujivunia katika hizo track 100 pamoja na miaka 10 ambacho wewe kama mtayarishaji unasema Aslay anakwenda kwenye hili akiwa amesimama sehemu fulani, ana haki ya kujivunia hicho ambacho amekipata?
Kwanza miaka 10 ni mingi na pia kufikisha nyimbo 100 kwa miaka 10 pia sio kitu kidogo.
Yes.
Ni kitu kikubwa na naamini Aslay hajawahi kupotea. Ni kama unakumbuka nyuma alikuwa anaachia nyimbo nyingi kwa wakati mmoja, lakini na zote hit. Unajua sio kitu kidogo msanii kuachia nyimbo nyingi kwa mara moja afu zote zikahiti. Kwa sababu tumeshaona nyuma alivyofanya, hata naamini hata hizi atakazokuja kuziachia hapa muda sio mrefu na zenyewe zote zitahiti. Kwa naamini Aslay atatoa hiti, ataingiza hela, atafanya maisha vizuri.
Sasa wewe kama mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava, ikatokea nafasi uwanja wa Benjamin William Mkapa, nazungumzia uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam, ukakusanyiwa maproducer, wasanii na wapenzi wa muziki Alafu ukapewa nafasi ya kuzungumza nao, utazungumza nini?
Kikubwa hapo ambacho mi nitazungumza zaidi ni support, kwa sababu tunaona support imekuwa ndogo sana kwa Tanzania tofauti na wenzetu. Kwa mfano Nigeria wanasapotiana sana. Hapa Bongo msanii akishafika sehemu fulani kukusapoti wewe wa chini anaona kama akikusapoti yeye atashuka, unajua. Sasa support imekuwa ni ndogo, afu hata kwa upande wetu sisi maproducer na wasanii wamekuwa kama wajali sana, unajua ile wanachukulia poa, wakija studio wanaweza kadharau kile unachokifanya, yani wanachukulia poa na wanasema tulipe tu hata ya umeme tu na nini, wakati wao wanaenda kufanya nyimbo inaenda kuingizia hela nyingi na nini, yani kidogo heshima, nidhamu na support imekuwa ni ndogo sana kwa sisi ambao tuko kwenye tasnia ya music.
Kwa hiyo hii kuelekea miaka 10 ya ASLAY na kupitia haya ambayo tunazungumza, unahisi kungekuwa na sheria maalum ambayo inakuja kuwatetea maproducer?
Ya sana maproducer ni tumewekwa nyuma sana kwenye muziki wa Tanzania.
Hii inakuwaje? Ni utaratibu ambao mmejiwekea au ni maamuzi ya mtayarishaji mmoja mmoja?
Nafikiri unajua sisi mtu anaweza kusema labda maproducer tuseme sisi hatuwezi kurekodi chini ya $2,000 au $1,000, si ndio? Tukaweka huo mkakati wote sawa. Lakini yuko producer ambaye anaweza akakurekodi wewe hata kwa 50,000, si ana shida zake, si unajua. Kwa hiyo nahisi ni umoja kwanza wa maproducer wenyewe, lakini pia na wasanii wenyewe pia waangalie, wasione tu kwamba labda 200,000 ndio inatosha producer, yani itamtosha kufanya kazi yake.
Sasa wewe kama mtayarishaji wa muziki kwenye record label ambao wewe una record music, ni vigezo gani unaangalia kwa upcoming artist ambaye anakuja kurekodi kwenye studio yako?
Kikubwa awe na uwezo mzuri wa kuimba, awe na uwezo sana, awe anaimba vizuri. Lakini kwenye pesa hata kama hatoweza kukizi kile kiwango nitakachomtajia, tunaweza pia tukafanya tu mazungumzo mazuri, tukaongea. Sasa hivi kuna mikataba iko, unaweza nikakurekodi, tukaongea vizuri. Mimi nikachukua asilimia zangu hapo baadaye kama naona kabisa hii nyimbo ina kitu inaweza ikaleta impact yoyote. Kwa hiyo tunaongea, hatuwezi kushindwana, lakini awe tu anaimba vizuri.
Basi sio mbaya bana. Haya yote yameletwa hapa na Instagram package kwa sababu ya kile ambacho anakifanya ASLAY Isihaka katika miaka 10 ya kusherehekea miaka 10 ya kusherehekea muziki wa kwake ambao ameufanya katika nchi ya Tanzania, na mpaka sasa ana track 100. Nikukumbushe tu katika track hizi 100 hakuna track ya Moto Bendi hata moja ambayo imeingia kwenye track hizo 100.
Yeah, sure.
Bwana, hii hapa ni CMB Bright TV kutoka Dar es Salaam, lakini nikukumbushe wewe msanii Chipkiz ambaye unatafuta nafasi, unatafuta ni studio gani bora ya kwenda kufanya audio pamoja na video ili uweze kuhit na dunia iweze kukutambua. Cha muhimu, wache kufanya kazi kwa mazoea, kufanya studio ambazo hazieleweki na nini, wakaharibu tu kazi ya kwako na ukaonekana hauna viwango katika soko la muziki. Ni naye hapa mtayarishaji wa music kutoka Dar es Salaam, namfahamu kama Ruta. Mimi nataka uzungumze sasa na hao ambao wana talent na wanaitazama CMB Bright, wanakupataje?
Unaweza ukanipata Facebook natumia Ruta Genius, Instagram natumia Ruta Genius, WhatsApp namba yangu ni 0683 59 89 59. Namba hiyo unaweza ukanipigia moja kwa moja ukanipata, unaweza ukanitumia SMS tukachat tukaelewana vizuri. Lakini pia location inapatikana Dar es Salaam, Bunju A, studio inaitwa Notation Records.
Bwana, karibu sana hapa Notation Records, tunapatikana Dar es Salaam kama alivyokuelekeza hapo producer Ruta. Sasa nikwambie tu kwamba sisi tunaungana na miaka 10 ya ASLAY na tunasherehekea pia zile traki 100 ambazo ameziachia, na katika hizo huenda kuna nyingi uzifahamu. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka CMB Bright TV. Bana mwanangu, mimi sina lingine mzangu, au sio?
Shukrani.
Karibu sana CMB Bright TV.
Asante sana.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu.
IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.